Sisi mamama ndio tuhamasishe watoto wetu, tuhamasishe vijana wetu, tuhamasishe waume zetu wasishiriki katika masuala yoyote ya kuvunja amani na utulivu wa nchi. Kwa hivyo ni sana kusema kuwa tudumishe suala zima la amani, maana ukitokezea machafuko yoyote, kama ulikuwa unauza visheti skuli hutoweza kwenda kuuza, kama unauza kababu skuli hutoweza kwenda kuuza. Kwa hivyo tutaathirika zaidi sisi mamama. Tunaona wakati mwingine katika nyumba mama unakaa kama wewe ndo baba, unashughulikia nyumba Tanzania, wewe ndo baba. Maana baba akisema hana ndo hana, lakini mama kuona wanao hawajala roho haikupi. Maduka yote ya majirani zetu tumekopa sie, hakuna jina la baba. Majina mingi, kaja kuchukua sukari robo asubuhi, kaja kuchukua mchele kilo 2 mchana. Baba yeye anaweza kuona haya kuenda, lakini wewe pengine deni lishakuwa kubwa, utaenda hivyo hivyo, alimradi wanao wasilale na njaa. Tulivyoenda Wizara ya Uwezeshaji tuligundua vikundi vingi vya maeneo ya mashamba shamba havijasajiliwa, havina hati ya ushirika, wengine hawajakuwa mkopo mpaka leo, washaandika mkopo lakini mkopo hawajapewa. Kwa hiyo tukasema kwa nini imekuwa pesa nyingi zinatumika mjini kuliko mashamba? Tatizo liko pahali gani? Tukasema tuje kuonana na nyie. Kwa waliokuwa wamo kwenye vikundi halafu vikundi hivyo havijasajiliwa ushirika, mwenyekiti na katibu na mshika fedha wafike wilaya ya Kati wakaonane na afisa ushirika, na kama mtakuwa mnaona tabu, afisa wenu huyu hapa yupo, huyu afisa wa wanawake na watoto, yeye mkienda pale atakupelekeni kwa afisa ushirika. Lakini waratibu wenu wapo, waratibu muwakamate mkono hawa, muwapeleke wilayani. Hawa si kila mmoja ana akili hiyo kama yenu. Nyinyi mmepata mafunzo sana, hawa wenzetu mafunzo mengine hawajapata. Kwa hivyo kukamata moja kwa moja inakuwa ni shida. Kwa hiyo nakuombeni sana, hawa wanakosa mikopo kwa sababu tu hawajapita njia za kupata mikopo. Na raha ya mikopo hii ya serikali, jamani, tujue haina riba. Kikundi kikichukua milioni 10 kinarudisha 10, na kuna uhuru wa kikundi kwa mtu mmoja mmoja kukopa. Katika kikundi si kuna watu 30, watu 30 wale pengine mmoja atakopa 200,000, mmoja atakopa milioni 1, mmoja peke yake atakopa milioni 10. Mnaruhusika, alimradi muwemo kwenye kikundi, alimradi kikundi kipate usajili. Hasa kinachokosekana, wengine wanaenda kwa pamoja. Mkienda kwa pamoja, wakati mwingine mkikopa kwa pamoja, shida yake inakuja, wengine wanakimbia, mnagawana alafu mnakimbia. Sasa hivi tunaanzisha majukwaa kila wilaya, tuna kila shehia tutakuwa tuna jukwaa la wanawake. Vikundi vyote lazima viingie humo kwenye jukwaa, na kikundi kilichokuwa kijasajiliwa kupitia ushirika hawatoingia kwenye jukwaa. Sisi tumeelewana? Kwa hivyo majukwaa tukianzisha, hao wenzenu mtawaacha nyuma, wale waliokuwa hawamo kwenye vikundi ndio kabisa mtawaacha nyuma, kwa sababu waliokuwa hawamo kwenye vikundi itakuwa ni shida kwao.
Kwenda kwa upande wa uhamasishaji wa mbele yetu kwa daftari letu la kudumu, na hakikisha kwa Pete kwetu hakuna matatizo, ni watu wasikivu, ukiacha na wanaume, lakini pia wanawake wako imara kwa swala hili. Kwa hivyo mkurugenzi na mtoa wasiwasi kwa swala hili, kwetu si halina matatizo na tutazidi kutoa elimu zaidi. Lakini ukienda kwa upande wa vikundi, kwa shehia yangu bado vimelala sana. Kwa kweli wengi wamejisajili na wengi wameandika vikundi, lakini bado mafanikio hapana. Vikundi visiopungua 60 kama 12 mpaka 13, lakini kilichofanikiwa ni kimoja, lakini sijui utanyagambia wapi. Lakini pia nashukuru ufafanuzi leo umetolewa, waliokuwa wameandika lakini hawajasajiliwa. Ina maana kwa siku ya Jumatatu wataendelea kusajiliwa ili kwa kuendelea kupata mkopo, maana ile elimu ilikuwa bado haijafika. Lakini nashukuru leo sote tumefahamu na wote wamefahamu, na tutaendelea mambo ya vikundi na lile agizo ambalo aliloliacha leo tutafanikisha.
Ujio wa leo tumefurahia sana kujua kwa mama yetu Visiti ya kutueleza jinsi ya kuunda vikundi. Tumeshaingia kwenye kikundi, lakini changamoto yetu inatupa kuwa sana, inatupa uamko kwa watu hawaingii, kuwa hatujafika mwamko wa kufunguka, yani kupata huduma tushajaza fomu, tushajaza mikopo, lakini mafanikio hatujayapata mpaka sasa. Kwa hiyo tukawashajiisha wenzetu waingie, wanaona ukimya na unyonge kuingia.
Sababu mafanikio bado sisi hatujayapata. Tushaenda duka tunahangaika, lakini bado hajavunjika moyo. Tupo kusuluhisha wenzetu muhimu wa vikundi kuwepo wingi kwa sasa hivi, mwamko wa Mama Samia huu, na tumeamka vizuri sana. Wito wangu kwa wanawake wenzangu, tujitahidi kujisaidiisha kwenye vikundi vyetu, ili tusiwe tegemezi kwa waume zetu. Tunawasaidia sana kwenye vikundi sasa hivi. Yeye akaja kidogo na wewe kidogo niongezea, si haba, alhamdulillah.